Mwaka jana tarehe kama ya leo, binti Judith Abela alikuwa akipitia magumu ya kiafya, akioza mwili, hawezi kutembea wala kujihudumia kwa chochote kutokana na ugonjwa usiojulikana, ugonjwa uliomtesa kwa miaka 3 mfululizo hadi pale alipokutana na TNTV. Baada ya kuanza matibabu yaliyodumu kwa mwaka mmoja na kumalizika mwaka huu, historia yake imebadilika. Amerejea katika maisha aliyokuwa akiyaishi miaka 4 iliyopita licha ya kubaki na makovu ya kudumu ikiwemo kupoteza vidole kutokana na kuoza hadi kunyofoka. Leo hii ikiwa ni siku yake ya kuzaliwa, nimemtembelea na kuzungumza naye juu ya safari yake ya matatizo ya kiafya aliyoipitia kwa miaka 4. Jina langu ni Arnold Kailembo, hii ni TNTV. Usahau kubonyeza neno subscribe, kulike, kushare na comment. Karibu.
Habari za siku.
Nzuri.
Ndio. Ongera, tunazo taarifa za kuwa umemaliza dozi sasa ambayo ilikuwa ni ya mwaka mzima.
Ndiyo, dozi nimemaliza mwezi wa 4 mwaka huu 2025. Ilianza mwezi wa 4 2024. Dozi ilikuwa ni ya mwaka mmoja. Nimemaliza.
Ilikuwa ni safari ya mwaka mmoja aina gani kwako?
Ilikuwa ni safari ngumu kidogo, maana ilikuwa kila mwezi inabidi nihudhurie pale, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza salama. Na nilionana na daktari akaniambia sasa hivi naendelea vizuri, na ukweli naendelea vizuri, mwenyewe najisikia afya yangu iko vizuri sasa hivi, naweza kutembea, naweza kufanya kila kitu kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Okay. Safari hiyo ya mwaka mzima imeleta matunda gani kwako pia?
Safari ya mwaka mzima imeleta matunda mazuri sana, maana nilikuwa nishakosa tumaini, sikujua kama nitapona, sikujua kama tena nitasimama, lakini nakumbuka ile miezi 6 ya mwisho nilikuwa natembea mpaka hospitalini kuchukua dawa. Kwa hiyo nguvu nilikuwa nazo tayari, na mpaka mwaka unaisha, ina maana ile mwezi wa mwisho naenda kuchukua dawa, nilienda mwenyewe nikatembea mpaka pale hospitali nikachukua dawa na nikarudi nyumbani kwa kutembea kwa miguu.
Ni vitu gani wakati unaanza au unaingia kwenye mpango wa matibabu ulikuwa unaweza kuvifanya, uwezi kuvifanya, lakini sasa hivi baada ya kumaliza matibabu mwaka mmoja una uwezo wa kufanya au yameonekana kama matunda kwako?
Mishipa yangu yote imekaa vizuri, vidonda vimekauka. Sasa hivi kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu na nina furaha sana, maana nilikuwa nakaa na mawazo, nawaza lini nitapona, lini nitatembea, lakini hiyo safari ya mwaka mmoja imenisaidia sana. Sasa hivi natembea, nafanya kila kitu kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na nimeshazoea kutumia huo mkono mmoja na namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ulijua kama ungefikia level hii ya matibabu ukapona na kusimama tena?
Kwa kweli sikujua, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu pamoja na TNTV walioniunganisha na huyo daktari Dr. Martin wa hapo hospitali ya rufaa mkoa wa Kagera, kwa kweli nashukuru sana. Ndio wamenipa tumaini tena la kuishi. Sasa hivi nina furaha sana.
Pengine kwa mtu ambaye hajui ni kitu gani ulikuwa unakipitia, mpe kwa ufupi ni maisha gani ulikuwa unayapitia kabla ya kukutana na TNTV.
Nilikuwa napitia changamoto, nilikuwa napitia maisha magumu sana, maana nilikuwa napitia shida ya mishipa, mishipa ilikuwa inakaza, mishipa ya damu. Saa nyingine wananiambia kwamba damu imeganda, kama nimelala mpaka nije nigeuzwe, lakini sasa hivi nalala mpaka asubuhi najigeuza mwenyewe. Kwa kweli nashukuru sana TNTV. Maisha nilikuwa napitia kipindi sijakutana na TNTV ni kwamba nilikuwa naoza sehemu za mwili. Ina maana nilikuwa nahisi moto, yani sio joto lile, ni moto kabisa, na nikishahisi hivyo mwili unaungua, kinatokea kidonda. Nilikuwa naoza kidogo kidogo, nianzia vidole vikatoka, nikaenda kwenye miguu. Hapo sasa miguu ndio ilikuwa bado haijakatwa, ndo nikakutana na TNTV. Ndo nikasaidiwa sasa hapo nikapata matibabu. Sasa hivi naendelea vizuri.
Kwa sasa hivi hauozi tena?
Sasa hivi siozi kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu, yani maana kwa kweli nashindwa nisemeje kwa sababu yani nilikuwa nadhani sasa hivi ningekuwa nimeisha kabisa mwili mzima, nilikuwa nauza kidogo kidogo. Na nikishauza hiyo sehemu ya mwili inatoka. Kwa hiyo sasa nilikuwa mara ya mwisho niliambiwa kwamba inabidi nikatwe mguu. Lakini baada ya kukutana na TNTV huu mguu haukukatwa tena. Sasa hivi na miguu yangu yote miwili na siozi tena, naendelea vizuri.
Maisha baada ya huu mwaka sasa ni yapi? Ni nini ambacho sasa unaendelea nacho kwa sasa? Unafanya nini?
Kwa sasa nafanya kazi ndogo ndogo. Bado nina kidonda kwenye mguu mwingine ambao uliokuwa umeoza sana, Huo umepona kabisa, vidonda vimeisha. Lakini kingine kidonda kwenye mguu wa pili hicho bado, lakini kinaendelea vizuri. Kwa hiyo nafanya kazi ndogo ndogo kwa ajili na hicho kidonda kipone kabisa, ndio niendelee na kazi.
Ukisema kazi ndogo ndogo unakuwa na maisha kazi za aina gani?
Kazi za nyumbani, namaanisha kazi za nyumbani. Kazi ndogo ndogo ni kama kupika, kufua, kufagia, kuosha vyombo. Hizo ndo kazi ndo nafanya sasa hivi.
Na zenyewe ulikuwa huwezi kufanya kipindi hicho.
Nilikuwa siwezi kufanya maana nilikuwa mwili umeoza, nilikuwa siwezi kufanya chochote. Lakini hizo sasa hivi nachota hata maji. Namsaidia mama, na mama yake akirudi kutoka kazini nakuta nimeivisha, naye anafika anakula. Kwa kweli nina furaha sana kwa kweli, nakosa hata cha kusema.
Kuna namna ambavyo unafikiri bado jamii unahitaji iliyokusaidia mpaka ukafikia hatua hii? Kuna namna ambavyo unahitaji kwenye maisha yako pengine sasa kuandaa msingi wako wa maisha ya baadaye?
Ndio, kuna namna ambayo nahitaji watazamaji wa TN TV, kwa kweli nawahitaji. Sasa hivi ninaendelea vizuri na mimi nataka nianze maisha yangu sasa baadaye, yani mguu ukishapona kabisa na huu mguu ili upone, ndio hivyo nahitaji lishe bora na hizo dawa za mwili ambazo natumia, lakini lishe bora ndo kwa sana. Kwa hiyo baada ya hapo nahitaji nifungue kibanda, maana mimi nilisomea sekretari okozi. Nataka nifungue stationery. Naomba mniwezeshe watazamaji wa TN TV, kama mlivyoniwezesha nikaweza kupona kuacha kuoza mwili mzima, pia naomba mniwezeshe niwe na maisha yangu baadaye, nijitegemee.
Na umeambia pia kwamba leo tunapozungumza haya leo pia ni birthday yako, sio?
Ndio, leo ni birthday yangu tarehe 11 mwezi wa 9, ndio siku niliyozaliwa, siku ya Alhamisi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Unajisikiaje?
Nimesikia mwenye furaha maana mwaka yani na maana nimefikisha miaka nilionayo na naweza kutembea na nimeacha kuoza
Mwaka jana wakati tunasherehekea birthday yako ulikuwa kwenye hali ngumu
ya vidonda.
ya vidonda. Lakini mwaka huu tunapozungumza uko kwenye hali ambayo ni tofauti na miaka miwili mitatu nyuma uliyokuwepo nayo ya kuungua na kuoza. Nini unaweza kuzungumza?
Kwa kweli sina cha kusema, labda nina furaha sana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nawashukuru sana TN TV. Sasa hivi yani nasherehekea siku hii ya leo nikiwa na furaha sana, nikiwa naweza kusimama hapa. Nimesimama tangia wanaanza kunioji mpaka sasa hivi sijachoka. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, hata miguu yenyewe haijavimba. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa kweli hii siku ni siku ambayo nina furaha sana.
Unamwahidi nini mtazamaji ambaye alishiriki kwa namna moja kukusaidia kwa chochote alichokuwa nacho, lakini pia wale waliokupatia matibabu, wote wadau walioshiriki kusaidia, nini ambacho unawaambia na kuahidi?
Mimi kwa kweli nawaahidi nitawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Pia kwa kweli sina kingine cha kuwaahidi, labda waendelee kuwasaidia na wengine. Kwa kweli nawashukuru sana.